Mjadala katika Chuo Kikuu cha Harvard, mojawapo ya vyuo mashuhuri zaidi duniani. Chuo hiki kina utaratibu wa kualika viongozi mashuhuri kutoka maeneo mbalimbali duniani kwa ajili ya kujadili masuala ya msingi yanayoendelea kwa wakati husika. Mara hii zamu iliwaangukia Rais Mstaafu Jakaya Kikwete wa Tanzania na Waziri Mkuu Mstaafu wa Msumbiji Luis Diogo. Mada ilihusu hali na mwelekeo wa siasa barani Afrika. Dkt. Kikwete kwa miaka kadhaa amekuwa akiongoza timu za waangalizi wa uchaguzi barani Afrika na hapa anaeleza uzoefu wake.
Katika hatua ya awali, kura zinapigwa katika vituo ambavyo kuna mawakala wa vyama, lakini kura zile zinahamishwa tena kupelekwa kwenye vituo vya makusanyo.
And then it moves from there to the next station.
Unakuta huko kwenye makusanyo vyama havina waangalizi tena.
So the problem and at these collation centers now,
Sasa shida huwa inatokea hapo. Mimi ninafurahia utaratibu wa Afrika Kusini ambako kila mtu anaona kura zinavyopigwa na matokeo.
the party observers are not there. The party observers are not there.
Hakuna malalamiko sana kwa sababu kila mtu anaona kinachoendelea kupitia teknolojia walizoweka.
So that is where now they are. So
Huko tulikotoka hali ilikuwa mbaya zaidi kuliko sasa, lakini bado tunaweza kufanya vizuri zaidi.
the level of transparency, so it is getting better, of course, from where we came from.
Hoja nyingine iliyoibuka kutoka kwa rais huyo mstaafu ni kuhusu ongezeko la mapinduzi ya kijeshi barani Afrika kwenye miaka ya hivi karibuni.
God forbid.
Mwenyezi Mungu aepushie mbali. Mimi nimewahi kuwa mwanajeshi kufikia kiwango cha luteni kanali, na imani yangu ni kwamba jeshi si taasisi inayopaswa kuendesha serikali.
Well, I'm from the military.
Jeshi ni taasisi ambayo msingi wake umejengwa kwenye kufuata maelekezo unayopewa na mkuu wako.
You can enjoy discussion now in
Hakuna swala la kujadiliana. Jeshi likiwa madarakani, maana yake hakuna mijadala.
I'm not sure how many of those young people from Nigeria, the countries that have had the experience of military government, how many of them would require
Ukitaka kujua namna jeshi linavyoendesha nchi ikitawala, inabidi ukaulize wale waliowahi kuongozwa na kijeshi. Sidhani kama wanatamani kuongozwa tena kwa namna hiyo. Tusikubali kuamini kwamba utawala wa kijeshi ni mbadala wa utawala wa demokrasia.
generals?
Demokrasia ina changamoto zake, lakini muhimu ni kufanya ifanye kazi na si kuwazia huo mbadala.
So I don't think it cannot be the best. We have to continue to make democracy work.
Mjadala huu umemfanya Kikwete akumbuke siasa za nyumbani mwaka 2015 pale aliposema matamanio yake yalikuwa Tanzania ipate rais kijana kuliko yeye kama ilivyokuwa kwa watangulizi wake.
In our country, we had President Nyerere, he was there.
Katika nchi yetu tulikuwa na Rais Nyerere.
A younger
Alipoondoka madarakani, alifuata alikuwa na umri mdogo kumzidi.
took over,
Alimfuata Rais Mwinyi Mkapa, alikuwa kijana kuliko aliyemtangulia.
younger man, Mkapa came in.
Mimi nilikuwa kijana kuliko Mkapa, na aliyekuja baada yangu John Magufuli alikuwa mdogo kwangu kwa miaka 10.
Much younger than Mkapa, I came in. I left. Magufuli was 10 years younger than me.
Wakati muda wangu ukiwa unakaribia kuisha madarakani, nilikuwa nawaambia wenzangu, ni vizuri mbadala wangu akawa mdogo kwangu kiumri.
He was a younger man. Ali Hassan
Haikuwa imekaa vizuri kuwa na mbadala anayekuzidi miaka 10 au zaidi.
a younger man. Mkapa came in.
Hata sasa rais wetu Samia Suluhu Hassan ni mdogo kwangu kwa miaka 10.
I was much younger than Mkapa came in. I left.
Nadhani hii ni namna nzuri ya kubadilishana madaraka kwa kuzingatia rika.
Was 10 years younger than me. Yes.
Ni vizuri.
And President Samia now is 10 years younger than me. That's the fact of generation. So I think it is good.
Huenda mawazo ya viongozi hao yakaibua mjadala kwa viongozi wa Afrika kutokana na uzoefu wao katika eneo la uongozi. Mohamed Wamlume, Azam News.